Makwela, muliona ile simu tu nyinyi? Najua muliona ile simu tu, muliona ile destruction hiyo simu tu imefanywa manze, ile shughuli hiyo simu tu imedu. Ile yani operation yenye imefanyiwa wewe, eh? Excavation, unaona kisima, eh. Njoo nini ni mwana pale hivyo ma comments, oh, amefanya hivyo yenye mtoto wake akule ni sawa. Mnasahau hizi vitu zitatoka kwa mtandao hizi. Mtu yeye ana grow, anapata ana mbogi yake, anambia hey, tuko na video mama yako manze, mtu wangu aki nini, eh? Akirombotia na pale kwa mtandao akionyesha na kinywero. Hizi vitu zitapotea. Point yangu ni hii, wewe kweli unakuwa pressured na maisha ya ma celebrities kwa hii mtandao jo. Unaona wako kuna iPhone 17, unaona kuna magari gari hapo hivi, nice apartments, unataka kuishi kama hao. Sawa. Lazima basi ujue ni aje utafungulia nini, utafungulia haga, lazima haga ifunguliwe, lazima kinywele ifunguliwe, lazima ukue unawazungushia jo. Mimi nasema ukweli, ukitaka kuishi hiyo lifestyle ni sawa. Unajua huwezi afford, unapigwa mshahara yako 20,000 lakini unataka kuishi nyumba ya 70,000 manze, utatoa wapi hiyo do? Lazima ulose dignity. Lazima ulose nini, morals, si ndio? Wacha leo tuite spade spade jo. Ai, na si ati nini. So wewe unataka kuishi hiyo maisha, lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ulose morals bana. Na mimi si judge. Ah, kwani hata nikijudge na kupatia hiyo pesa? Unaona? Lakini mimi najua kuna makwela hapa hivi nje bana. Huwezi taka shughuli kaa hizo jojo. Yeah. Sasa usikuwe pressured, usikuwe pressured kawe ni kwela, ishi tu maisha yako. Ati Mungu, Mungu gani? Ai. Ni haga lazima ifunguliwe.
Oh my goodness guys, we hey, mambo ni mengi wakati ni mche we at excavation watu wangu. Lakini guys, kama umeona hiyo video ya SHERLY GABRIELLA, we kweli watu wako na kazi kwa hii mtandao. Yaani nakwambia hiyo video si imetrend, eh? Nakwambia, lakini mimi kitu yenye imenistua ni vyenye wanaume wamependa hiyo video ya SHERLY GABRIELLA. Yaani nilisikia this guy mwenye anaitwa, mwenye tulikuwa tunasema tuchague as a president. I hope guys mnakumbuka kila wakati watu wanasema this anaitwa Kebaso. Anaitwa huu Kebaso. Kebaso huu. Mbona jina yake inapotea? Jana nimesikia akisema vizuri ati hey, hiyo video ya SHERLY GABRIELLA naipitisha 100%. Amesema hiyo video yani iko mwecheche. Hiyo video iko sawa. And guys, mimi nimesikia wanaume wengi sana mpaka Andrew Kibe wakisifu ile video ya, si kama ya Nyako. Guys, mnakumbuka video ya Nyako? Ah, ile video ya Nyako, kinembe ya Nyako. My friend, watu walisema ile video yani haiko sawa, yani watu hawakuipenda, wakasema oh, sijui hiyo kuma inakaa kama ni chura, yani ni mbaya, yani iko na sura mbaya. But hii ya SHERLY GABRIELLA, watu wangu, watu wameisifu. Watu wameisifu, wamesema ni safi. Mnakumbuka ya Hannah Benta? Ya Hannah Benta nao nilisikia watu wakisema oh, hata haezi nyoa na venye kanajifanyanga kasafi. Lakini hii ya SHERLY GABRIELLA watu wanasema we inakaa tu mafuta mafuta. Wakisema mafuta mafuta hata sijui wanamaanisha nini, lakini nasikia tu watu wanasema inakaa mafuta mafuta. So Molala, yes, I was talking about Molala Kebaso. Molala Kebaso, my friend, jana nimesikia Mushila akimwambia SHERLY GABRIELLA anafaa akuwe arrested because hiyo video yani kutrend hivyo kwa mtandao, kuna watoto na watoto sasa wanajifunza nini, eh? Does it mean yani zile miaka tunaenda like tuseme kama 4-5 years to come, hizi video za uchi, video za yani mtu upweke zitakuwa tu zinaenda tu kwa mtandao hivi hivi. Musila akasema hao watu wakiwa na Alicia Kanini washikwe wakuwe an example to other peoples, okay? Sasa shida iko hapa, anasema washikwe.
Lakini on the other side, mtu kama Morara Kebaso anasema, you know what, yani hiyo video ilikuwa sawa, iko mwecheche, nyinyi ndio mna exaggerate, eh? Acheni tu ikue hivyo, acheni tu ku exaggerate, acheni tu ako ka video kaka hivyo ni katamu sana. That is Morara, eh? Morara anasema hivyo, anasema acheni hiyo video ibaki tu hivyo vyenye iko, yani anasema iko sawa. But guys, mimi niko hapa najiuliza, eh? Najiuliza wazazi wa huyu msichana wako wapi? Are they okay with this? Yaani mtoto wao kutrend hivi, uchi ya mtoto wao kutrend hivi, eh? Babake SHERLY GABRIELLA yuko wapi? Mamake SHERLY GABRIELLA yuko wapi? Hmm? Na at the end of the day, hao wazazi, hao wasichana si unajua ile ndio kazi yenye wanafanya, eh? They get money, they get paid. Hao magifta wenye wanaonyesha hizi uchi ni watu wenye wako na pesa, ni watu wenye wanawagift. Mtu akiingia tu kwa live unaona mtu ametumiwa maraioni kama tano, huyu mtu anataka ajionyeshe vyenye yako, ha? Anampatia siku 2 siku 3, anaingia kwa DM anamwambia you know what, mimi nakupenda, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Naye huyu msichana akiona hivyo, my friend, akiambiwa kila kitu anafanya, akiambiwa kila kitu anafanya. Nataka unitumie video yako ukiwa uchi, anatuma. So video ya SHERLY GABRIELLA inasemekana kuwa bibi ya ule mwanaume mwenye alikuwa ametumia, yeye ndio ali expose. Yani yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza, in short, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuitoa. Lakini ile video mtu mwenye sasa aliileta kwa mtandao ni Hannah Benta na boyfriend wake wa saizi, that is Steve Nice, okay? Na inasemekana kuwa this Steve Nice mwenye ako na Hannah Benta saizi alikuanga boyfriend. Steve Nice alikuanga boyfriend wa SHERLY GABRIELLA. Alafu sasa wakakosana, akatoka kwa SHERLY GABRIELLA ndiye akaenda kwa Hannah Benta. Sasa huyu mwanaume hata kusikia video ya ex wake inapatikana mahali, alikuwa na like, hey, acha tumuexpose. Na ni kama SHERLY GABRIELLA ndiye alimkatanga Steve Nice. Juu kama sio yeye, sidhani angekubali Hannah Benta atoe ile video, angekubali. Alafu sasa kitu yenye hata ilinifanya nipate ile huruma kwa SHERLY GABRIELLA ni ati hii video alijua Hannah Benta ako nayo like 2 weeks and 2 months before ikue iachiliwe kwa mtandao. So each and every time SHERLY GABRIELLA alikuwa anajaribu tu kujipendekeza kwa Hannah Benta. Kila wakati Hannah Benta akifungua live, SHERLY GABRIELLA anaingia. Anamuomba, anamwambia tafadhali na kuomba usiachilie video yangu, but long last alikuja kuachilia ile video. Ai, ni aibu guys. Marafiki wengine wenye tuko nao, you better be careful with your friends, because wale ndio tu watakuja kukuanika, wale ndio huwa wanakutakia downfall yako. Alafu hata kitu yenye pia ilinifanya nimhurumie, kuna hii skado yenye ilikuwa the Battle of Nation, kakakuja kwa mtandao kakalia na kanalia, kumbe ya kuma ndio hiyo inakuja, my friend. Mambo ni mengi, wakati ni mchache, lakini ata heal tu kama Nyako ali heal, lakini ujue Nyako ali heal na hiyo ndio ilikuwa downfall yake, mpaka wa leo Nyako hajawahi rudi vyenye alikuwa. Hajawahi.